Mwanangu huyu wa imani, wakati nikiwa Nyisasi kule nilikaa muda mrefu, baadaye nikatoka. Washa hapo sasa, shika vizuri, huwa inashusha maji. Shika vizuri, sema kwa jina la Yesu, kila giza la umaskini nilikozaliwa sasa basi, kila giza la umaskini nilikoolewa sasa basi, na watoto wote kuwe nuru. Hebu uje hapo wewe Apostle, washa. Weka vizuri hii kamera yako. Nataka tumulike sasa hivi. Sema kwa jina la Yesu, kila giza kuwe nuru. Kuwe nuru. Kuwe nuru. Wewe mmoja msaidie. Ushikilie, ushikilie hiyo. Wewe dada. Waachie tu huyo anakuja. Changamka hapa. Shikilie. Hiyo ndio kazi ya viongozi, sio mnakaa kaa tu. Iwe nuru kwenye uzazi. Tumbo la uzazi wa mwana wa kike, watoto wa kike wafunguliwe, mizimu iachie watoto wa kike kupitia mwanga huo. Mizimu kupitia taa hiyo tunamulika na kuangaza, tunaangaza kupitia taa hiyo, tuna search kwenye mtandao wa kiroho nuru ya nature, watoto wa kike walipo, tunamulika waanze kuonekana. Tunamulika hapo, maana ndo wanaotakiwa, ndo wanayehitajika sasa hivi kupitia mwanga huo. Mmoja mmoja anahitajika haraka, kwa sababu huyu anatutunza sana. Pokea haja ya moyo wako kupitia mwanga huo. Giza lote liachie kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mji wa mimba, kusafishe, kuwe nuru, kuwe nuru.